Sawa, ni mwendelezo wa kile ambacho tumekianza na ni kuzungumza na mashabiki lakini pia watu ambao wako na nyadhifa mbalimbali ndani ya klabu za Simba lakini pia za Yanga. Nipo na Mbongo anafahamika hivyo, lakini kwa zaidi atajitambulisha yeye hapo majina yake na nafasi alionayo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, habari yako?
Bwana safi kama kawaida.
Kama kawaida tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaendaje?
Bwana nashukuru Mungu, mimi niko poa. Kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo au Bongoland Tanzania. Mimi ni afisa muhamasishaji wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wetu wa Arusha, wa kamati ya Simba Wiki kuelekea Simba Day. Uliza swali lolote kuhusu Simba hapa.
Sawa, swali lolote kuhusu Simba kwanza ambacho pengine watu wengi wanataka kufahamu ni kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Moja kati ya kitu ambacho umeweza kukifanya Simba kwa sasa hivi umeweza kukiwini ni kuchukua wachezaji ambao wana umri mdogo mdogo. Pengine kitu gani hasa mmekilenga kwa aina hiyo ya wachezaji ambao umeweza kuwasajili?
Awali ya yote, kwanza naupongeza uongozi wa Simba. Pia pongezi nyingi zaidi ziende kwa Tajiri Mo. Huu usajili tunaofanya sio mchezo. Nakumbuka 2018 tulifanya usajili kama huu, watoto wadogo tu, miaka 24, 22, 23, 18 kwa ajili ya kuwekeza misimu mingine baadaye. Nakwambiaje? Tunaelekea 2024, 2025. Heshima yetu sisi wana Msimbazi itarejea kupitia huu usajili tuliofanya. Na labda niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama kwa ujumla, kwa usajili tunaofanya, hii ni asset tunaiweka kama ile 2018. Kama sio msimu huu, msimu unaokuja na misimu mingine lazima utatulipa huu usajili, sababu ni usajili mzuri kabisa.
Upande wa pili, mara baada ya kumchukua Clatous Chota Chama, tambo zimekuwa ni nyingi sana, wakaja wakamchukua Dube, maneno bado ni mengi sana. Wakaja wakasema kwamba mlikuwa mnamhitaji Stephane Aziz Ki, lakini wameendelea kumbakisha ndani ya kikosi. Na kwa aina ya wachezaji ambao wako nao wanasema kwamba pengine shughuli inaweza ikawa ni pevu kwenu msimu ujao, pengine zile saba tutarajie zaidi ya goli hizo.
Kwanza nikwambie timu ya Young Africans ili ni dampo la Simba Sports Club, ni dampo. Mchezaji yoyote tunayemwacha sisi lazima wao wamnyakue. Mfano walimchukua Mkude, sisi tumemwacha wakamchukua. Wamemchukua Okrah, wapo naye Okrah msimu unaokuja wamemchukua. Tumemwacha na Chama. Wameenda wapi hao wachezaji? Wamechukua Young Africans. Labda nikwambie Simba inamtumia mchezaji, wanamtumia sana baada ya kuona huyu sisi hatufai, hatotupa manufaa ya msimu unaokuja, Simba tunaachana naye kwa amani. Sasa wao Yanga lile kutokani dampo letu, wao wanafanyaje? Wanawachukua wachezaji. Kwa hiyo sisi masuala ya Chama, masuala ya Okrah, masuala ya Mkude tushamalizana na hao wachezaji. Dampo letu sisi lipo, ndio maana wamemchukua huyo Chama. No doubt kuhusu Chama. Nadhani umenielewa vizuri hapo.
Pengine sasa kwa wale mashabiki wa Simba ambao wako na wasiwasi kulingana na sajili ambazo zimefanyika, unawaambia nini?
Wewe dada unaongea nini? Hivi umeangalia mazoezi ya Simba Sports Club kule Misri? Kwanza na kutumbukizia tu. Angalia, yani tupende sisi watu wa football tunaifuatilia timu popote napoenda. Kuanzia kocha wetu. Kuna moja hiyo aliichukua kwa kisigino ile pap. Sijui kaichukua kocha wetu huyo Msauzi aliichukua, yes, aliichukua kwa kisigino pap. Alafu akampasia Joshua nani anaitwa malizia? Joshua nani malizia? Mutale. Akapiga bonge la shuti vibaya mno. Yule la kredi kipa wetu hakuiona ile shuti. Ni usajili mzuri. Tena usajili huu wa damu changa utatupa manufaa, mimi nakwambia. Kwa hiyo hatumuwazi si Chama, hatumuwazi mchezaji ambaye tushamtumia hivi. Kama we mwanamke umemtumia sana mwanaume, mwisho wa picha mmeshindwa tena kuelewana, matukio anayo mengi, utakuja kumjutia baadaye. Hamna shabiki wa Simba anayemjutia Chama, sisi tushamalizana naye.
Sasa kuna tukio kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi wa 8, tarehe 3, Simba Day, tukio kubwa kabisa. Wewe kama mhamasishaji hapa jijini Arusha, pengine maandalizi yakoje kuelekea siku hiyo kwa mkoa mzima wa Arusha, lakini pia mpaka safari ya kwenda jijini Dar es Salaam?
Kwanza napenda ni wataarifu Wakazi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla, tamasha kubwa linalofuatiliwa zaidi Tanzania la kimichezo, It's Simba Day. Ni tamasha la Simba, ni tamasha ambalo linatazamwa zaidi Tanzania, linatazamwa zaidi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hivyo basi, kama mkoa wa Arusha, mimi ndio mhamasishaji wa hamasa kuelekea Simba Week to Simba Day. Tuna jambo letu, uongozi wa mkoa tushatoa taarifa kwa wanasimba wote, lakini kupitia chombo chako natoa taarifa pia kwa wakazi wote wa mkoa wa Arusha. Tarehe 28 mwezi wa 7 2024 itakuwa siku ya Jumapili. Wanasimba wote tutakutana mtaa wa Ndovu Bondeni mida ya saa 4 kamili asubuhi, na tutaelekea katika hospitali ya Kaloleni kuchangia damu. Changia damu, okoa maisha. Kwa hiyo kama wana Simba, utakayoiona hii video, mtaarifu na mwana Simba mwenzako. Mkoa wa Arusha, wana Simba wote tunakutana tarehe 28 mwezi wa 7 2024 mtaa wa Ndovu, tutaenda kuchangia damu katika hospitali ya Kaloleni. Na katika tamasha hili sisi ndo waasisi. Mbali na kuchangia damu tu, tutakuwa na vitu vingi sana kwa kuboresha Simba yetu na kuelekea Simba Day. Na kukishia Simba Day hii ndiyo Simba Day ambayo itafunika kuliko Simba Day zote zilizopita. Na kwa mkoa wetu wa Arusha, matawi yote ya Simba Sport Club tutawakilisha kuelekea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo jema kwa wanasimba wote kujitokeza hiyo tarehe 28 kwenda katika hospitali ya Kaloleni kuchangia damu. Simba nguvu moja.
Asante sana.
Asante sana.